Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika Uislamu tumepatiwa nafasi moja kubwa sana ya kujitengezea thawabu. Hili ni kwa kuwa kila jambo utakalokuwa walifanya ukamtakasia Mola Subhanahu wa Ta'ala nia, ukawa walifanya kwa ajili yake yeye, hata kama ni jambo la kidunia, ndani yake walipo thawabu. Tatizo lililoko mara nyingi sisi huingia katika mambo kabla ya kusita, kabla ya kufanya tawaguf, kushangaa kidogo, kujiuliza mimi nafanya hili, nia yangu ni kitu gani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliposema innamal a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa nia ya mtu, basi ni suala moja kubwa sana mtu atakiwa alizingatie. Na ndio ulama mfano wa Imam Ahmad ibn Raslan atuambia fasahihi niyata qabla al-amali wa ati biha maqrunatan bil awwali wa in tadum hatta balaghta akhira husta thawaba kamilan fil akhirah. Pale unaponunua chakula ukawapelekea watu wako nyumbani, wewe ukifanya kwamba nimepelekea wasilale njaa, bado hujatia nia. Wewe watia nia kwamba mimi natekeleza jukumu langu na wahifadhi watu wangu wasile haramu na washibisha na wafurahisha lillahi wa fillahi min Allah wa ala Allah, pale tayari walipa thawabu. Ukavaa nguo, ukachukua tu nguo ukaipiga, basi hukutia nia yote, watia nia kwamba mimi najistiri, navaa nguo safi mpate kufanya ibada, wafanya mambo ya kidunia, lakini na huko ndani yako umetengeza nia yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakulipa. Tengezeni nia zetu, tupande mbegu mzuri mzuri katika mwezi huu wa Rajab, tupate kupalilia na kunyosheza katika mwezi wa Shaaban, tupate mavuno yake mazuri mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.